Naam, bismillahi rahmani rahim. Manzumatu Albayquni ya Alimamu Albayquni, na huku mwanzoni huku juu kuna tarjama yake. Nini tarjama yake hasa haikuwekwa hapa kwa sababu kuna ugumu kidogo wa kupatikana kwa tarjama ya huyu mwandishi wa haya mashairi, lakini yeye mashuhuri anaitwa Alimamu Albayquni. Kwa hiyo baadaye haya mashairi akaja kuyasherehesha Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa dhi min aqsamil hadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda. Awwaluha as-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda au yu'al. Yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Wal hasanu al-ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu laka as-sahih ishtahara. Wa kullu ma an rutbati al-husni qasur fahuwa ad-da'ifu wa huwa aqsa man kathur. Wama udifa lin-nabiyyi al-marfu wama litabi'in huwa al-maqtu. Wal-musnadu al-muttasilu lisnadi min rawihi hatta al-mustafa wa lam yabin. Wama bisam'in kulli rawin yattasil isnaduhu lilmustafa falmuttasil. Musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani alfata. Kadhaka qad haddathani qaima au ba'da an haddathani tabassama. Azizu marwi ithnaini au thalatha mashhuru marwiyun fawqa ma thalatha. Mu'an'anun ka'an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa didduhu dhaka alladhi qad nazala. Wama adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin. Wa mursalun minhu as-sahabi saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Wa kullu ma lam yattasil bihalin isnaduhu munqati'ul awsali. Wal mu'dalu as-saqitu minhu ithnani wa ma ata mudallasan naw'ani. Lawwalu lisqatu lishaykhi wa an yanqula mimman fawqahu bi'an wa an. Wathani la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la yan'arif. Wama yukhalifu thiqatun fihi al-mala fashadhu wal maqlubu qismani tala. Ibdalu rawin ma birawin qismu wa qalbu isnadin limatnin qismu. Wal fardu ma qayyadtahu bi thiqa au jam'in au qasrin ala riwaya. Wama bi'illatin ghumudi an khawf au khafa mu'allalun 'indahum qad 'urifa. Wa dhu ikhtilafi sanadin au matnin muttaribun 'inda uhailu al-fanni. Wal mudrajatu fil hadithi ma atat min ba'dhi alfadhi ar-ruwati ittasala. Wama rawa kullu qarinin 'an akhihi mudabbajun fa'rifu haqqan wantakhi. Muttafiqun lafdhan wa khattan muttafiq wa didduhu fima dhakarnahu al-muftariq. Wa didduhu fima dhakarna al-muftariq. Mu'talifun muttafiqul khatti faqat wa didduhu mukhtalifun fakhsha al-ghalat. Wal munkaru al-fardu bihi rawin ghadan ta'diluhu la yahmilu at-tafarruda. Matrukuhu ma wahidun bihi infarad wa ajma'u li dha'fihi fahuwa karad. Wal kadhibu al-mukhtalaqu al-masnu'u 'ala an-nabiy fadhalika al-mawdu'u.
Waqad atat kaljauhari lmaknuni samaituha manzumata albayquni fawqa thalathina biarba'in atat aqsamuha thumma bikhairin khutima. Hakadha khatama hadhihi an-nadhma bihadhihi al-kayfiyya. Kwa hiyo huyu ndio alimamu Albayquni rahimahullah, kaandika haya mashairi ikiwa ni ikhtisari kwa ufupi, akieleza ilmu ya mustalahul hadithi. Sasa tukija katika sharhu, Shekhe ameanza hapo An-Nadhimu rahimahullah. An-Nadhimu ni yule aliandika mashairi aliyoyapangilia, anaitwa nani? An-Nadhim. Ishtahara rahimahullahu ta'ala, ametangaa, yani amekuwa mashuhuri. Ishtahara, amekuwa mashuhuri huyu imamu, bihadhihi almandhuma, kupitia hii mandhuma, hiki kitabu chake cha mashairi ambacho kinaitwa Albayquniya. Wa nisbatuha ilaihi, na kunasibishwa hiki kitabu, hii mandhuma, nisbatuha, kunasibishwa kwake, ilaihi, kwa huyu mwandishi, mansusatun fil baiti, kumetajwa katika beti athalithi wa thalathina, ya 33. Yani hii nasaba ya huyu shekhe imetajwa huku mwisho, ameitaja mwenyewe aliposema hivi, waqad atat kaljauhari lmaknuni, asema kwa hakika atat, kimekuja hiki kitabu changu, hii mandhuma imekuja kwa mpangilio huu, kaljauhari lmaknuni, kama vile jauhari. Jauhari ni vile vitu vya thamani, kuna yale mawe ambayo pia yanaitwa jawahir. Kwa hiyo asema ni kama vile jauhar almaknuni iliyohifadhiwa. Samaituha, na nimeita mandhuma hii, nimekiita kitabu hiki Mandhumat Albayquni. Mandhuma ya nani? Ya Albayquni. Yeye mwenyewe anaitwa nani? Albayquni. Kwa hiyo kitabu chake akakinasibisha kwake kwamba ni chake. Sheikh asema hapa katika tarjama yake, ismuhu, jina lake anaitwa Umar, waqila, na ikasemekanwa anaitwa Twaha ibnu Muhammadi ibni Futuhi Albayquni Ad-Dimishqiyu Ash-Shafi'iyu. Lakabuhu, lakabu yake anaitwa Albayquni. Wa hadhihi nisba, na hii nisba hii huku kunasibishwa Albayquni, nisba hiyo lam yatabayan asluha, haijabainika asili yake. Kwa nini ameitwa Baiquni? Wajua mtu akisema mimi mfano ukisema ana Shafi'i, nimejinasibisha kwa nani? Kwa Imam Shafi. Ile ya kule mwisho inaitwa ya unisba. Nikisema ana sunniyu, maanake nimejinasibisha kwa nani? Kwamba mimi ni mtu wa sunna. Sasa huyu amejiita Albayquni. Sasa wanaochuoni wanasema huku kujinasibisha hakujabainika asili yake. Hal hiya nisbatu ila baladi, je, kajinasibisha katika mji wake au abin, au katika au kwa baba yake, au ghairi dhalika, au mengine asiokuwa hayo. Yani aliposema kwamba yeye anaitwa Albayquni, wanachuoni wameshindwa kujua kwamba Baiquni ni mji, ndio maana akajinasibisha kwamba mimi natokea katika mji wa Baiquni, au Baiquni ni baba yake. Kwa hiyo wanachuoni hawajalitambua hilo. Ama wafatuhu, ama kufa kwake rahimahullahu taala, faqad dhakara, wametaja baadhu man tarjama lahu, baadhi ya wale waliomfanyia tarjama, annahu kana hayya, kwamba huyu shekhe alikuwa hai kabla ami, kabla ya mwaka 1080 alikuwa hai. Baada ya hapo haijulikani kwamba alifia wapi. Kwa kitabu chake hiki ndio kikapatikana Mandhumatul Baiquni, lakini haijulikani kwamba shekhe alifia katika maeneo gani. Katika mashairi mafupi ambayo anaielezea elimu ya mustalahul hadithi.
Muqaddimatu fi ilmi almustalahi alhadithi, utangulizi katika ilmu ya mustalahu alhadithi. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Ash-Sheikh Uthaymeen asema fahadhihi muqaddima, huu ni utangulizi fi ilmi mustalahi alhadithi, katika ilmu ya mustalahi alhadithi. Almustalahu, Sheikh asema almustalahu, tukisema ilmu mustalahu alhadithi tukusudia nini? Asema ilmun ni ilmu yu'rafu bihi, hujulikana kupitia ilmu hiyo, ahwalu rawi, hali za wapokezi, walmarwi, na kile walichokipokea, min haithu alqabuli, kukubalika kwake, waraddu, na kukataliwa kwake. Ndio maana ya ilmu ya mustalahu alhadithi, kwamba ni ilmu ambayo kazi yake ni kumwangalia mpokezi. Ukisema hadathani fulani, amenisimulia fulani, wanaochuoni wanakuangalia kwanza, wewe msimulizi ni mkweli, wewe unaweza kuhifadhi, ulikutana na huyo shekhe wako? Kwa hiyo wanaangalia hali ya mpokezi na kile alichokipokea, min haithu alqabuli, kwamba je, chafaa kukubaliwa kama ametimiza vigezo, waraddu, au tukikatae kama hajatimiza nini vigezo. Wa faidatu ilmi almustalahi, na faida ya ilmi ya mustalahu alhadithi, Sheikh asema, Sheikh Uthaymeen rahimahullah asema huwa tanqiyatul adilla, ni kuzisafisha dalili alhadithia za kihadithi, wa takhlisiha, na kuzisafisha mimma yashubuha, na kile ambacho kinachafua nini zile dalili. Tukisema faida ya ilmu ya mustalahu alhadithi, Sheikh asema huwa tanqiyatul adillatul hadithiyya, ni kuzisafisha dalili za nini za kihadithi, wa takhlisiha, na kuzitakasa, mimma yashubuha, kutokana na kile ambacho kimezichafua au kile ambacho kinachafua zile hadithi, min dhaifin wa ghairi, kama kuna udhaifu na kitu kingine. Kwa hiyo Sheikh hapa ameeleza kwamba faida ya hii ilmu ni kuzisafisha zile dalili za hadithi, sawa, kwa sababu sisi tunajua kwamba dalili zinazotegemewa kwanza ni Qur'an, jambo la pili ni hadithi. Kwa hiyo hizi dalili za hadithi tunazisafisha, kama kuna uongo ndani yake tunausafisha kwamba hapana, hii hadithi haikusihi au hii hadithi ndani yake kuna kitu kimeongezwa. Liyutamakkana, ili kuwe na uwezekano, minalistidlali, kutolea dalili, biha, kupitia hizi hadithi, kwa sababu huwezi kutolea nini dalili na hadithi dhaifu. Lianna almustadilla bisunna, kwa sababu yule mwenye kustadili kupitia nini sunna, kupitia hadithi, yahtaju ila amraini, anahitajia mambo mawili. Huma, mambo hayo, la kwanza thubutuhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kutolea dalili kupitia hadithi, kwanza lazima uthibitishe kwamba hadithi hiyo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza. Jambo la pili, thubutu dalalatiha, kuthibiti kule kujulisha kwake, ala alhukmi, juu ya hukmu. Yani mfano, labda wataka kumwambia mtu kwamba Mtume swalla salam amesema kutafuta ilmu nini ni lazima. Kitu cha kwanza lazima utafute hadithi Ukishaipata hii hadithi lazima uangalie, je, imethibiti kwa Mtume? Kama haijathibiti huwezi kuitumia kama dalili. Lakini jambo la pili lazima uangalie, je, hii hadithi kilichozungumzwa ndiyo kinaendana na maudhui yangu? Mambo mangapi hayo? Mambo mawili. Thubutuha ani nabii, kwanza hiyo sunna, hiyo hadithi iwe imethibiti kwa Mtume. Jambo la pili, kuthibiti kule kujulisha kwake juu ya ile hukumu, lile jambo ambalo unaloliona wewe wataka kulizungumza, kama ni jambo fulani, kama kuna agizo fulani wataka kulijengea hoja kupitia hadithi, lazima uangalie kwamba je, hadithi hii inaendana na hiki kinachozungumzwa hapa. Fatakunu alinayatu, kwa hiyo unakuwa umuhimu, kutilia umuhimu, alinaya, kutilia umuhimu bisunnati nabawiya, kwa zile sunna za Mtume, amran muhimma, ni jambo muhimu. Liannahu, kwa sababu yambani alaiha, hujengeka juu yake, juu ya hizi sunna, amrun muhimu, jambo muhimu. Wa huwa ma kallafa Allahu bihi alibada, jambo lenyewe ni lile ambalo Allah amewakalifisha kwa jambo hilo waja, min aqaid, katika itikadi, wa ibadati, na ibada, wa akhlaqi, na tabia, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Yani kutilia umuhimu sunna ni jambo muhimu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia sunna ndio juu yake tunapata mafunzo yanayotuhusu sisi mukallafina. Huwezi kujua wajibu wa swala, tabia, ibada, namna ya kuzitekeleza isipokuwa kupitia nini? Hadithi za Mtume swalla sallam. Sasa kuna umuhimu wa kuzitilia umuhimu sunna za Mtume, kwa sababu katika sunna za Mtume ndio tunachukua nini? Ibada zetu, tabia zetu na itikadi zetu. Wa thubutu sunna ila nabii, na kuthibiti sunna kwa Mtume, yakhtasu bil hadithi, kunahusika katika nini? Katika hadithi. Yani sunna za Mtume zinathibiti kwa katika hadithi. Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani nukila ilaina, imenukuliwa kwetu, naqlan mutawatira, kunukuliwa mutawatiran, kwa wingi, mutawatiran qat'i. Tutakuja kuona hadithi mutawatir. Mutawatir ni hadithi iliyopokelewa na watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo Qur'ani imenukuliwa kwetu sisi naqlan mutawatiran, kunukuliwa mutawatiri na watu wengi, qat'iyan, kuna kuondosha dhana. Qat'iyya, kuna kuondosha dhana. Yani Qur'ani imepokelewa na makundi ya watu kiasi ambacho huwezi kusema kwamba ni uongo. Leo habari moja, mfano mtu akija akikwambia bwana fulani amekufa, mtu huyu mmoja. Au mtu akikwambia fulani amekuibia kiatu chako, inawezekana usiamini kwa sababu ni mtu huyu mmoja. Lakini akaja mtu wa pili akwambia bwana fulani kaiba kiatu chako, akaja mtu wa tatu, mpaka mtu wa 10, mpaka mtu wa 20. Hivi utakuwa na shaka tena? Hawezi kuwa na shaka. Kwa hiyo habari inayonukuliwa na watu wengi inaitwa nini? Mutawatir. Kwa hiyo Qur'ani yote imenukuliwa katika njia gani? Mutawatir, na watu wengi kweli kweli, kiasi ambacho inakuwa ni qat'iyya, kunakuwa hakuna dhana ndani yake, hakuna shaka. Lafdhan wa maana, kimatamko na maana, matamko yake na maana yake imenukuliwa hivyo hivyo. Wanaqalahu al-asaghiru anil akabiri, na sunna na Qur'ani imenukuliwa, wanaqalahu, na imenukuliwa Qur'ani al-asaghiru, na watoto wadogo, anil akabiri, kutoka kwa watu wazima, watu wamepeana Qur'ani. Fala yahtaju ila albahthi an thubutihi, kwa hiyo haihitaji Qur'ani ila albahthi, kupekuliwa kuthibiti kwake, kwa sababu watu wengi wamepokea Qur'ani, hakuna haja ya kupekua pekua. Thumma, kisha i'lam, tambua, anna ilma alhadithi, elimu ya hadithi, yanqasimu ila qismaini, inagawanyika katika vifungu vingapi? Viwili. Ilmu alhadithi riwaya na ilmu alhadithi diraya. Fa ilmu alhadithi riwaya, tukisema ilmu alhadithi riwayatan ni ilmu gani? Asema yabhathu, ni ile elimu ambayo inapekua, Inatazama amma yunqalu, yale yalonukuliwa, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwalihi, katika kauli zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa ahwalihi, na hali zake. Wayabhathu, na Qur'ani, lakini vile vile wayabhathu, hii ilmu ya hadithi riwaya inapekua vile vile fima yunqalu, kile kinachonukuliwa, la fi naqli, sio katika kunukuu. Ilmu ya hadithi riwaya pia inapekua fima yunqalu, kile kinachonukuliwa, haiangalii fi naqli, kule kunukuu. Tumeona hapo kivipi kunukuliwa? Akisema ilmu hii inaangalia kile kilichonukuliwa, maanake inaangalia maneno ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, haiangalii namna hadithi ilivyotufikia, kwamba labda mpokezi huyu alipokea kwa huyu na huyu alipokea kwa huyu, je, huyu alimsikia huyu, je, huyu hivyo. Ilmu ya hadithi riwaya asema wayabhathu fima yunqalu la fi naqli, inaangalia kile kilichonukuliwa, maanake ile hadithi tu, haiangalii katika kule kunukuu, namna gani watu walinukuu ile hadithi. Mithaluhu, mfano wake, idha jaana hadithun ani nabii, inapotujia hadithi kutoka kwa Mtume swalla sallam, fa inna nabhathu fihi, sisi tuangalia hal huwa qaulun au fi'lun au halu. Je, hii hadithi ni kauli ya Mtume au ni kitendo chake au ni hali yake? Wa hal yadullu ala kadha, je, hii hadithi yajulisha juu ya kitu fulani au la yadullu, au haijulishi? Fahadha huwa ilmu alhadithi riwayatan, hii ndio ilmu ya hadithi nini? Riwaya. Wa maudhuuhu, maudhui yake hii ilmu sasa, albahthu ni kupekua, fi dhati nabii, dhati ya Mtume, shakhsia ya Mtume, wama yasduru, na yale yanayotoka, an hadhihi dhati, katika hii dhati ya Mtume, wanaangalia yale yanayotoka katika dhati ya Mtume, min aqwali, kauli zake, wa afali, vitendo vyake, wa ahwali, na hali zake. Wa min alafali, katika vitendo vya Mtume ni aliqrar, kukiri. Katika vitendo vya Mtume ni nini? Ni kukiri kwamba kitu chafanyika mbele ya Mtume na Mtume hakatazi, kinazingatiwa ni katika kitendo cha nani? Cha Mtume. Fa innahu yu'tabaru fi'la, huzingatiwa ni kitendo chake. Wa amma alahwalu, ama tukisema hali, fahiya sifatuhu, ni zile sifa zake, katuli, kama vile urefu, walqisari, ufupi, wallauni, rangi, walghadabi, hasira, walfarahi, furaha, wa ashbaha dhalika, na mfano wake. Tukisema tunaanga hadithi, tukisema ilmu ya hadithi ya riwaya inaangalia si hali ya Mtume, manake inaangalia je, Mtume alikuwa mrefu, alikuwa mfupi, alikuwa mweupe, alikuwa mweusi na mfano wake. Hii ndio ilmu ya hadithi riwaya. Naam. Halafu kuna amma ilmu alhadithi dirayatan fahuwa, nayo ilmun yabhathu fihi au yubhathu fihi, hufanyiwa utafiti, hupekuliwa, hufanyiwa utafiti kupitia ilmu hii, an ahwali rawi, huangaliwa hali ya nani? Ya mpokezi, walmarwi, na kile alichokipokea. Sasa anaangaliwa mpokezi na ile hadithi aliyoipokea, min haithu alqabul warad, kwamba je, alichokipokea kinakubalika au hakikubaliki. Mithaluhu, mfano wake, idha wajadna rawiyan, tunapomkuta mpokezi, fa inna nabhathu, sisi twampekua, hal hadha rawi maqbulun am mardudu, hivi huyu mpokezi ni makubulu, anakubalika, ni mkweli, si mwongo? Je, anaweza kuhifadhi vizuri au ni mardudi, kwamba labda si mkweli, hawezi kuhifadhi na mengineyo. Amma almarwiyu, ama kile alichokipokea sasa, fa innahu yubhathu fihi, kile alichokipokea sasa kinaangaliwa, yubhathu fihi, kinafanyiwa upekuzi, kinapekuliwa.
Ma huwa almaqbulu minhu wa ma huwa almardudu, kile alichokipokea nacho kinaangaliwa, je, ni kipi kinachokubalika, ni kipi hakikubaliki. Hii ndio ilmu ya hadithi diraya, kwamba tunaangalia mpokezi na kile alichokipokea. Wa bihadha, na kwa maelezo haya Sheikh asema, naarifu, tunatambua, anna qabula rawi, kukubalika kwa mpokezi. Tukisema fulani bwana ni mkweli, ni thika, la yastalzimu, hailazimishi, si lazima qabulu lmarwi, kukubali alichokipokea. Yawezekana kweli aliyepokea ni mkweli, lakini habari aliyopokea sio nini, sio ya kweli. Mfano, mtu anakuletea habari, mtu mkweli, ila unamwambia shekhe, kweli habari wewe ni mkweli, ila habari ulioleta sio nini, sio ya kweli. Kwa hiyo tukisema kwamba tunaangalia mpokezi na kile alichokipokea, shekhe asema maana yake ni kwamba kuna muda mpokezi anaweza akakubalika, lakini si lazima alichokipokea nacho kikubalike. Lianna sanada, kwa sababu sanad ni wale wapokezi. Kad yakunu rijaluhu, wanaweza wakawa watu wake thiqatan udula, ni watu thiqa waadilifu. Lakin kad yakunu almatnu shadhan, lakini matni inaweza ikawa nini, ni shadha au muallala, au ikawa na ila na kasoro. Tutakuja kuona namna gani hadithi huwa shadha na huwa na illa. Fahina idhin, wakati huo, la naqbaluhu, hadithi ikiwa ni shadha, ikiwa ni muallu, wakati huo hatutaikubali. Kama annahu, kama ambavyo ahyana muda mwingine, la yakunu rijalu sanadi, hawawi wale wapokezi wa sanad, yasiluna ila haddi alqabuli. Muda mwingine shekhe asema ahyanan, baadhi ya nyakati, la yakunu rijalu sanadi, wale wapokezi wa sanadi hawawi yasiluna, wamefikia ila haddi alqabuli, katika kikomo cha kukubalika, wathiqa, na kuaminika. Kuna muda wale wapokezi hawajafikia katika daraja hiyo. Lakini alhadithu nafsuhu, lakini ile hadithi yenyewe yakunu makbula, inakuwa ni yenye kukubalika. Yaani kuna muda wapokezi kidogo, katika wapokezi kuna muda kunakuwa na matatizo, inawezekana kuna mwingine ni suul hifdhi, hifdhi yake ni mbovu, lakini inawezekana alichokipokea kikakubalika. Kwa nini asema hivyo? Asema shekhe, wadhalika, na hivyo, lianna lahu shawahida min alkitabi wassunna, kwa sababu yawezekana ile hadithi aliyopokea ina ushahidi mwingine katika kitabu na sunna, au qawaida sharia, au yawezekana ile hadithi aliyopokea kuna kanuni za sheria tuayiduhu, zinaunga mkono ile hadithi. Idhan, hivyo basi, faidatu ilmi mustalahi lhadithi, faida ya elimu ya mustalahu lhadithi, huwa maarifatu, ni kutambua, ma yukbalu, kinachokubalika, wa ma yuraddu, na kinachokataliwa, min alhadithi, katika hadithi. Wa hadha muhimun bihaddi dhati, na jambo hili ni muhimu bihaddi dhati, kwa kikomo chake ni jambo muhimu mno. Lianna alahkama alshar'iyya, kwa sababu hukumu za kisheria mabniyatun, zimejengwa ala thubuti dalili, juu ya kuthibiti kwa nini? Kwa dalili, wa adamihi, na kukosekana kwa dalili, wa sihatihi, na usahihi wake, wa dhaifihi, na udhaifu wake. Kwa hiyo hukumu za kisheria zimejengwa juu ya kuthibiti kwa dalili. Je, dalili imethibiti au haijathibiti? Je, ni sahihi au ni dhaifu?